Maisha ya ulimwenguni kama jangwa ambalo halionekani njia zake. Na niwaombe msiwe wavivu kwenye kutafuta.
Amen.
Usiishi kwenye maisha yako kana kwamba yani nitapoteza, nitapoteza. Usiishi na mentality ya kupoteza. Ishi kwamba ni I have thousands way, thousand way. Angalia Yusufu hapa, anatafsiri ndoto za wengine wanaotoka wakati anabaki gerezani, and he is doing it for free. Understand, the Bible inaandika wazi kabisa, yule jamaa alipofika kule nje akamsahau, hakumkumbuka, and Joseph was okay. Huyu mtu wa ndani atusaidie kuyaweza mazingira ya nje.
Yes.
We should never live to expect mazingira ya nje yatatuwezesha. We should always find out from within us how to survive out there.
Amen.
Kitu pekee kitakachotusaidia kusurvive na kufanya bora to the future, huko tunakokwenda, kuuweza wakati ujao, ni articulations, makeup ya ndani. Mtu wako wa ndani amejengwaje? Ametengenezwaje? We call it the making of the inner man. Kwa sababu ukifanya kila kitu kwa kushtukizwa, you will never be number one. You will never be number one. Aina ya mtu ndio ina manage kesho ya mtu. Nifanye kuwa mtu wa hekima na akili. Sisi tutafanikiwa.
Amen.
Nasema tena, sisi tutafanikiwa.
Amen.
Nasema tena, sisi tutafanikiwa.
Amen.
Ngeukie nakwambia sisi tutafanikiwa.
Sisi tutafanikiwa.
Mwambie tena, sisi tutafanikiwa sana.
Sisi tutafanikiwa sana.
Hatutakuwa wadogo, tutakuwa wakubwa sana.
Sana.
Sema basi kwa mkazo, yani sema kwa kumaanisha mtumishi, hata kama huamini, hata kama wewe ndio umeishia hapo. Sema sisi tutafanikiwa sana.
Sisi tutafanikiwa sana.
Tutakuwa wakubwa sana.
Kwa wakubwa sana.
Ndio kile nakwambia, najua Yesu anakaribia kurudi, lakini kabla hajarudi,
Kabla haja.
kuna alama tutaacha ambazo hazitafutika. Utajiri hauko kwenye kufanya kazi sana. Utajiri uko kwenye kufanya kazi kwa hekima.
Yes.
Kuuza hakuko kwenye kuwa na bidhaa bora. Kuuza huko kwenye nani katangulia mjini. Niamini mimi. Aliyetangulia sokoni ni ngumu sana kumtoa sokoni. You know why? Kwa sababu yule mtu hata akija kuuza kitu ambacho sicho, watu walishamwamini pale. Kuna watu na masoko yao sio kwa sababu wanauza vitu vizuri, wana masoko yao kwa sababu nini? Watu wamewaamini.
Mathayo 13:54.
Si ndio hiyo unaona mtu anakuja, huyu tunamjua, huyu tunamjua, tumekuwa naye Morogoro. Tunamjua huyu, tumesoma naye. Hakuaga mtumishi. Tunamjua. And then they wonder. Tunamjua huyu, tumekaa naye bar.
Yes.
Tunamjua huyu, tulicheza naye kwenye madangulo, tulirukaruka naye sana.
Yes.
Tunamjua huyu, tulikuwa tunadanga naye, tunajiuza naye. Sawa. Ila leo kaja kivingine. Mmezoea kuniona kwenye kona tulizokuwa tunatembea pamoja. Today they see you navigate life in a certain way that is not normal. Believe me, kwanza you bring trouble into their minds.
Yes.
Like kwanza cha kwanza anajifanya yeye nani?
Yes.
They think we are joking. Do you know these people, they think we are joking. Until when we build our own houses, until when we take our kids to the best schools, until when we fly to Dubai and China to take business, until when we open up great business in this city, they will not understand.
Yes. Amen. Amen. Amen.
They will not understand if you keep on talking. They will understand when they see results.
Yes. Yes.
Please, let our results talk.
Amen.
Kiokile nakwambia matokeo Matokeo yanamaliza mzizi wa fitna. Now that's the nature of people. People have already, unajua wewe unahitaji leo kumpinga shetani kwa sababu hey, shetani ameniwekea, mtumishi wa Mungu, shetani ameniwekea vikwazo. Yaani wala people have already set limitation. Kwa hiyo wewe ukijiongezea kujiwekea limitation utakufa.
Yes.
Yaani nikwambie hivi, hapo ulipo mama yangu, hapo ulipo tayari dunia ishasema wewe ufiki mahali fulani. Yaani tayari washasema yani wewe ufiki, yani they already concluded kwamba huyu hatafika pale. Now you torture them when you seem like you are getting it so easily, and then you are about to crossing the limit they set. When you cross the limit they set, you turn to become a discussion now.
Yes.
Kwa hiyo watoto wa seremala kwenye huo mkoa walitakiwa waweje? Kwa nyinyi akili yenu unataka kuniambia mtoto wa seremala anafananaje? Kwa hiyo mmempangia aishie wapi? Mpaka unafanya kusema hivi, amepata wapi hekima hii? Okay. Kwa hiyo mlitakaje? Kwa nyinyi kuna mahali mnajua kabisa hekima hii inatakiwa iishie hapa. Amepata wapi hekima?
Yes.
Hili ni swali ambalo ninamuomba Mungu tuulizwe na marafiki zetu.
Amen.
Tuulizwe na ndugu zetu.
Amen.
Ma classmate watuulize haya maswali.
Amen.
How did you do it?
Yes.
Hii ilikuwa ni hekima kwenye eneo lake. Kwenye eneo lake Yesu alikuwa ni mhubiri wa injili hapo. Hekima kwenye eneo lake kama mwalimu wa neno. Sasa iwepo hekima kwenye eneo lako la uuzaji wa maua, kwenye eneo lako la uuzaji wa unga, kwenye eneo lako la uuzaji wa mchanga, kwenye eneo lako la uuzaji wa nywele.
Yes. Yes. Yes.
Yaani wakuulize kapata wapi hekima hii?
Yes.
Kwa nini unataka kufanya vitu kila mtu anafanya? Kwa nini hautofautishwi? Kwa nini hauna cha utofauti? Yaani kwa nini? What is it that when we look at you tutasema hivi, hiki hakifanani na cha yule kule. Usiishi kwenye maisha yako kana kwamba yani nitapoteza, nitapoteza. Usiishi na mentality ya kupoteza. Ishi kwamba ni I have thousands way, thousand way. Angalia Yusufu hapa, anatafsiri ndoto za wengine wanaotoka wakati anabaki gerezani, and he is doing it for free. Understand, the Bible inaandika wazi kabisa, yule jamaa alipofika kule nje akamsahau, hakumkumbuka, and Joseph was okay. Competition is good in business, but competition should never be an enmity.
Yes.
It should challenge us to be better every day.
Amen.
To be better every day. We challenge one another to be more than what we were.
Yes.
Na hii ni akili ya kutaka kufanya mambo yale yale. Mnakopiana, mnaigiana. Maisha ya ulimwenguni kama jangwa ambalo halionekani njia zake. Kwa wale ambao wamewahi kufika Dubai desert ile, there are so many rails mle ndani, kwa sababu tu watu wametumia magari kila mtu kivyake. There is no clear way. Lakini experienced people, they know the areas to go, the places to pass. Roho wa Mungu anatakiwa ageuke. Mungu na roho yake wanatakiwa wageuke kwetu kama nini? Compass to direct us.
Yes. Yes.
Namna ya kuliendea jambo langu, namna ya kuendea field yangu, namna ya kuendea hii kazi yangu.
Yes.
How should I go? Mimi kama mimi, yani niliendeje? We call it revelation. You receive a revelation of your own. Unaupata ufunuo wako wewe mwenyewe wa namna ya kuliendea. Na niwaombe msiwe wavivu kwenye kutafuta.
Amen.
Usiwe mvivu kwenye kutafuta kutoka rohoni, ulimwengu wa pili. Ule ulimwengu ule una majibu. Ulimwengu ule umeichungulia kesho. Ule ulimwengu wa pili, ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho hauna jana wala hauna kesho. Ulimwengu wa roho 2030 kwake wanaweza kuiona. Ndio maana kwenye Biblia tunaonyeshwa Mungu alikuwa na uwezo wa kuwafunulia watu mambo yatakayotokea miaka 100 ijayo. Mungu anamwambia Abraham kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15 pale, anamwambia uzao wako utaenda utumwani miaka 400. So God is talking about 400 years. Look at the space ya miaka 400. Watu wa Mungu, sizungumzii mwaka mmoja, sizungumzii miaka 40 wala mitatu, nazungumzia miaka 400. Look at the space of miaka 400 katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa Mungu, miaka 400, he could tell what will happen. Anasema hivi, wataenda kwenye taifa wasilolijua. 400 years. The way God is explaining today about 400 years, it is explaining as if as it happened yesterday.
Yes.
Yeye anayetaja mambo ambayo hayapo kana kwamba yamekwisha kuwapo. Sio yatakwisha kuwako, yamekwisha. Yani yeye, sisi tunaiangalia future hivi, yeye anaisoma future huku nyuma. Oh.
Yes.
God is reading our future from our past. Sababu kwa nini we have to depend on God? Sababu kwa nini we have to pray? We have to learn seeking from him information. Kutafuta kwake taarifa. Sio kutafuta kwake, sio kutafuta Google tu. No. Let God be your Google search engine.
Amen.
What tomorrow holds. Kesho ya soko la nguo inafananaje? Jo. Kesho ya soko la nguo ikoje? Can you grasp revelation about it? Can you see? Can you see? Kwa sababu ukifanya kila kitu kwa kushtukizwa, you will never be number one. You will never be number one. You want to be number one? You need to seek from God. Open, Mungu nifunulie kama ufunuo. I want to know the tomorrow market. The tomorrow market. Hata kama sitafanya kwa ukubwa huo, but at least because of the glimpse Mungu anazonidondoshea za kesho, then I can start small. Ni kama unawaintroduce watu kitu kipya. Ni kama unaintroduce watu kitu kipya. You come with a... Utajiri hauko kwenye kufanya kazi sana. Utajiri uko kwenye kufanya kazi kwa hekima. Life is a puzzle. Kiasi kwamba wahenga wanasema hamna ijuae kesho. Lakini sio kweli. Kesho watu wanaijua na wanayo. Yaani kuna kitu kinawasukuma tu watu waelekee upande huu. Study the market. Studying the space of the future by the Spirit. Malezi ya watoto wetu tunaowalea. Kesho inataka wababa wa aina gani? Baba zetu walikuwa ni watu wa kutumia viboko na kuchapa na kufoka. Does our generation need the same? Okay, what should I do? What should I do ili mwanangu nisiwe adui yake, niwe rafiki yake, lakini hapo hapo anitii? Mtu wa ndani ametengenezwaje? Kwa sababu huyu mtu wa ndani akihudumiwa, akitengenezwa, akifundishwa, akielekezwa namna ya kuona mambo, akielekezwa namna ya kusikia, atasikia ambavyo mtu wa kawaida wa nje hasikii.
Yes.
Mmekaa naye gerezani ni Yusufu, hajaota ndoto mlioota, nyinyi ndio mmeota, ila anajua tafsiri ya hizo ndoto, anajua kesho nyinyi mnakuwa kina nani. What is that? The ability to access the inner man. Kumtumia mtu wako wa ndani, kumzoeza mtu wako wa ndani. So tunapofanya maombi na kuongea na Mungu, Mungu sio mwili, Mungu sio mtu, Mungu ni kiumbe cha roho. Kwa hiyo tunapokuja kwenye maombi hapa, kujazana maneno ya Mungu, kufunga, you are equipping the inner man and the inner gift. Now utaanza kujiona unazaa vitu na mawazo ambayo kwa hali ya kawaida mtu wa kawaida aliyeenda shule. We must be more than what we are taught in school.
Amen.
Believe me. We must be more than what we are taught. Honorable. Iko hivi. Nanisikia mheshimiwa?
When you stand in the court, and then you are discussing a case, zaidi ya ulichosoma darasani, what else do you have? Because in the near future, we will not be paid by what we put from the university. People, they will want to know, what more do you have? Can you navigate the tomorrow market by your spirit? Roho yako inaweza kukusanya taarifa za kesho, alafu kaanza kuzifanyia kazi saizi. I don't know if I'm making some sense. Am I making sense?
Yes.
Ule uwezo wa kupiga magoti na kusema hivi, Mungu, katika jina la Yesu, sijui kesho imefananaje, lakini Bwana ninakuomba unisaidie mimi mtoto wako kwa jina la Yesu. Unishikie kesho wateja, nionyeshe njia zako, nipite njia zako, nipite njia zako, nipite kwenye njia zitakazonipeleka kwenye kesho yenye faida katika jina la Yesu. Roho yangu iweze kuwa na taarifa, roho yangu isiwe butu, roho yangu iwe sensitive, sensitive to know things, not about salvation only, to know things about my market.
Yes.
Ili mtu akikuuliza la leo, you are easily sharing the information. Sasa mpaka mtu akwambie, wewe usiwaambie, usiwaambie, usiwaambie machimbo yako nayotoa vitu. You are not even bothered. Mbe hii pale wanauza. Why? Because you know ladha yangu mimi haiwezi kufanana na ya mwingine. Acha uoga.
Yes.
Jiamini mwana. Believe on yourself. Hizo ni akili za watu waoga.
Amen.
Ndo haziamini kwamba hey, nikimwambia chimbo langu ataniibia. Hey, do you want to tell me God has only that? Mimi nina uwezo wa kukupa hata somo ninalokwenda kufundisha kesho. Ila tutakaposhika hii mic, nitakuruhusu wewe utangulie. Ulifundishe somo lote. Alafu na mimi nije nipite kwenye somo hilo tena nitafanya hivi. Kama alivyoongea mtumishi wa Mungu. Kama alivyoongea mtumishi. You remember the other day alipokuja yule mzee hapa? I never preached my sermon. I came in with his sermon. And what happened? It's no longer what we made for by physical. It's about the equipping of the inner man. Now I can be able to navigate from the spirit to your spirit na kuangalia njaa ya roho yako ni nini. Nataka kuniambia nyinyi Mungu hajui kesho njaa ya kesho ni ya kitu gani? Do you know sisi ndo tuna Mungu, yani sisi ndo tuna Mungu anayejua kesho ni kitu gani kitakuwa na faida dukani. Na umekaa naye, umeridhika, kitu kikubwa ulichomuomba akulinde usiku usikabwe na wachawi. That's it. Maombi yetu sisi ni yakoje? Si ndio hiyo? Mungu naomba unilinde, unifunike Baba, unifunike, unifunike. Wengine kikubwa mnachoomba, Mungu nisaidie. Unisaidie bibi wangu asiniache Bwana, nisaidie. But this God can tell you what will sell tomorrow. Mgeukie jirani yako mwambie maisha sio magumu kihivyo, kaa na Mungu vizuri. Ngoja niwape story. Niwape story kidogo. Story nitawapa baadaye. Ngoja tusome andiko kwanza. Wakamuuliza, je, huyu sio mwana wa nani?
Wa Yusufu seremala,
Na mama yake?
si aitwaye Mariamu, na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda, na maumbu yake wote hawapo hapa petu? Basi huyu
Kwa hiyo Yesu alikuwa na dada zake, alikuwa na kaka zake, alikuwa na ndugu zake, alikuwa nao.
Yes.
Basi huyu amepata wapi haya yote?
Amepata wapi haya yote?
Yes.
Namuomba Mungu hiyo ndio likawe swali ambalo mji huu utatuuliza, wamepata wapi haya yote?
Amen.
Sema Bwana Yesu, swali hilo hilo nikaulizwe na mimi. Watu wakaulizane kuhusu mimi.
Watu wakaulizane kuhusu mimi.
Amepata wapi haya yote?
Yes.
Maana yake nini? Tukiwaangalia hawa ni watu wazima, unajua walikuwa wanauliza swali eh? Tukiwaangalia watoto wetu waliozaliwa naye rika lake.
Yes. Yes.
Can I tell you something?
Yes.
We are going to be better than our peers.
Amen.
I pray that you become better than your peers.
Amen.
Wakituangalia watu tuliokuwa nao, mitaa tuliokulia, story wanazotakiwa kubaki nazo, zamani alikuwa mkorofi huyu, saa hizi amepata wapi?
Hallelujah. Yes.
Hii tulikuwa tunasoma nao darasani, halielewi, linafeli shule, lakini saa hizi amepata wapi? Wakikosa kujua, you know when the world doesn't know and doesn't understand, they give you names. Dunia ikiwa haikuelewi inakupa majina. Wewe watu wanakuelewaje? Yaani inakuwaje watu, people they can read you from A to Z, Genesis to Revelation, then they can tell you huyu akiamka ataanza hiki, atakuja hiki, atakwenda hiki, atakwenda. Please, 2024, confuse them.
Yes. Amen.
Confuse them.
Hallelujah.
People shouldn't know where do you really, really confuse them.
Yes.
Wanataka kuwe kitabu kinachosomeka kirahisi kwa nini? Uwe Lambert. Unalikumbuka li Lambert? Limekaa hivi, dude hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema nitakuwa na ladha yangu na ambayo itakuwa ni ya tofauti pekee.
Itakuwa na ladha yangu ambayo itakuwa ni ya tofauti daima.
Nataka niliweke hili bayana kwenu watu wa Mungu. Kuuweza wakati ujao hatutauweza kwa sababu tuna fedha. Issue sio fedha. Niliwaambia watu wa Dodoma, niliwaambia hivi, Yusufu chapter inayofuata ya 41 anatafsiri ndoto ya Farao. Wakati anatafsiri ndoto ya Farao, Farao aliota ile ng'ombe 7 walionona na ng'ombe 7 waliokonda. Alafu akaota masuke 7 yalionona na masuke 7 yaliyokonda. Yusufu akaletwa kutoka gerezani, akawa na tafsiri, akasema tafsiri ya haya masuke 7 yalionona ni miaka 7 ya shibe ambayo itatangulia katika uso wa nchi. Alafu itakuja miaka 7 ya njaa. Alafu akaja akasema tena baadaye na hawa wa ng'ombe na masuke ni ndoto moja. Kwa hiyo Farao na atafute mtu wa akili.
Yes.
Mtu mwenye nini?
Akili.
Akili. Farao atafute mtu mwenye akili. Nao angalia, hajasema Farao atafute mtu mwenye fedha.
Yes.
Kwa hiyo kumanage miaka 7 inayokuja au miaka 14 inayokuja, kwa sababu tutakuwa na ya shibe na tutakuwa na ya njaa. Kuiweza hii miaka, hivi vipindi viwili, kinachotakiwa sio fedha peke yake. Fedha haiwezi kutosha peke yake. Kinachotakiwa apatikane mtu mwenye nini? Akili. Kwa now we need to understand, ili kuyaweza maisha hatuishii tu kwenye kusema hivi, Mungu naomba nipe mtaji. Kuweza wakati ujao, akili gani natakiwa kuiweza 2024? Akili gani natakiwa kuiweza 2025?
Yes.
Haya watu wa Mungu ni maombi tunaita maombi ya akiba, ambayo mara nyingi tunayapuuza. Kwa sababu gani? Shetani anatufanya tunakuwa busy with the emergency problems.
Yes.
We have emergencies now. Tuna vitu ambavyo vina emerge sasa hivi, vinatokea sasa hivi. Sasa hivi unahitaji kodi, sasa hivi mtoto anahitaji ada, sasa hivi unahitaji ulipie sijui frame, sasa hivi. Kwa hiyo you have a lot of present need to the extent you fail to pray for the future. Na niwaambie kitu.
Unaweza ukawa na mtaji, ukafanikiwa, ukapata frame, ukafanikiwa, ukaingiza mzigo dukani, ukafanikiwa, alafu suddenly hali ya soko inabadilika. Usijisahau kwa wakati ulionao sasa, regardless the position you are. Inawezekana hauko vizuri sasa hivi. You should never reduce your prayer points because of where you are now.
Yes.
You should learn to have the picture of where you are going and pray like where you are going, talk like where you are going, sing like where you are going, sit like where you are going.
Yes. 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 Yes.
Hallelujah.
Amen.
Act, move, talk to people like where you are going.
Yes.
Nani ameelewa ninachokisema?
Amen.
Inawezekana saa hizi uko hali ya chini, lakini there is a picture that you see.
Yes.
Please pray like where you are going.
Amen.
Don't pray, Mungu nisaidie kodi ya nyumba. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako ya kwamba maono yangu haya ya ujenzi wa nyumba yangu yanatimia. Neema yako itanisaidia.
Yes.
Utaniletea watu kutoka mashariki, magharibi. Biashara yangu itafanikiwa na mimi nitajenga nyumba yangu mwenyewe. Kuna bajeti kubwa ambayo ukidemand kwenye serikali kuu ina solve mahitaji madogo madogo ya budget ndogo ndogo. Pray according to the future.
Yes. Amen.
Don't pray according to the present.
Amen.
Praying according to the future maana yake nini? You see possibility ya kufika.
Amen.
Hawezi kuwa na uwezo wa kunifikisha kule kama hawezi kunichunga hapa njiani nisife na njaa, nisiharibike. This is the reason why God never spoke about desert. He only spoke about milk and honey. Why? Because to him, alishajua hapa katikati, I can manage it. Hawa na wavusha bahari ya Shamu na ikausha, jangwa na walisha hawa watu miaka 40 ili wanione kwamba mimi ni Mungu na uwezo wa kuwafikisha siku tatu nchi yao ya ahadi. But I will show them the show. Miaka 40 na hata kufa hata mmoja. Na wakifa wanakufa kwa sababu ya kuasi, hawakufa kwa sababu Mungu aliwaua.
Yes.
Wana wa Israeli hawakufa jangwani kwa sababu kulikuwa na njaa. Walikufa kwa sababu Biblia inasema ya kutokuamini kwao. Kwa hiyo kilichowaua ni kutokuamini kwao. So wewe kupoteza ule mzuka wa kesho, kupoteza ile movie ya kesho ndio inayokuua. Kupoteza imani ya picha yako ya kesho ndio inayokuua saizi. Kinachokuua saizi sio pressure za sasa. Kinachokuua saizi ni kukosa tumaini la kesho.
Yes.
Hiyo ni prayer point number 1. Number 2, mazingira ulionayo sasa ya tafsiri. Ya tafsiri mazingira yako ulionayo sasa. Probably saizi watu wengine hapa, nilisema Dodoma, ni lugha ngumu kidogo na kwa wapendwa wanaweza wasikubali, lakini ndio uhalisia. Kuna watu sasa hivi nyinyi kwenye maisha yenu, kuna watu wanawapenda penda, wanawapa hela ovyo ovyo tu. Ovyo ovyo tu, kuna hela zinakatiza katiza kwenye maisha yako ovyo ovyo tu. Understand, vipindi hivyo havidumugi. I was discussing today with one of my daughters. Alikuwa ananielezea jinsi ambavyo alikuwa anafanya vizuri sana miaka ya zamani. Akawa na duka kubwa la nguo. Akanielezea jinsi ambavyo she had a wonderful boyfriend ambaye alimjali sana miaka ile ya zamani. The question moyoni mwangu ambayo ilikuja ni hii. Nikasema tu huyu kitu pekee ambacho hakuwa nacho, hakuwa na mchungaji kama PT. I mean, hakuwa na nini? Hakuwa na uwezo. Hallelujah. Hakuwa na uwezo wa kuarticulate future. Hakuwa na uwezo wa kuinterpret kesho yake. Hakuweza kuyasoma majira yake na kujua nini apasacho kufanya. Kwa hiyo ilipokuja miaka ya njaa imemkalisha chini. Kuja kushtuka saa hizi, kwa maelezo anayonipa, ninachokiona ndani yake naiona hofu tu. Sioni akishindwa. Na I kept on saying, you have a star, you are so special, you can come back in the business. Hajioni hivyo. Kwa nini? Kwa sababu miaka ya njaa imempiga, yani imempiga kiasi kwamba imemuondolea the whole hope for the future. Lile tumaini ambalo unalo wakati saa hizi vitu vinaenda, how do you use it to sustain you kwenye miaka yako ya njaa? How are you using what you have now?
Yes.
Sasa hivi vitu vinashamiri namna hii. How do you use now? Unapoona kuna Vitu vinatokea cha cha cha, Mungu kuna milango anaifungua, kuna wepesi anakupatia. Please, wepesi unaouona kwenye lolote ulilonalo usikupe kulala. Huo ukupe kumuomba Mungu akili ya namna ya kuongeza, ya namna ya kumanage, ya namna ya kufanya mambo yaende bora. You should stick to God more.
Yes.
We pray more when we are better than when we are not better.
Amen.
Teach me your ways to increase money. Thank you, Jesus, for this money that you gave me. Thank you. Naona nasogea. Kuna hatua napiga na kushukuru, lakini Bwana nifundishe to multiply the thing. Nifundishe kumanage. Ziko principles za neno la Mungu. Principles, mfano principles za giving, principles za prayer, principles za uwekezaji, they are all in the word. I'll teach you along the way. Kuuweza wakati ujao kwa uwekezaji, kuuweza wakati ujao kwa akiba. Kwa sababu haitoshi tu kwenye kuwekeza. You need to have saving. Mnanielewa? Wangapi mnanielewa?
Amen.
How do we use what we have now? Fursa tulizonazo saizi, opportunity tulizonazo saizi. For those with the spouses who have some few shillings, the question is, will these people have few shillings daily? Serikali zenyewe hizi ambazo position zenyewe hizi ambazo they are not stable at any moment. Mkuu wa nchi akiwa hajisikii kukuona kwenye ofisi fulani anakutoa. The question is, akitoka huyo bebi wako hapo, bado utaimba zile pambio za Yesu ni Bwana, au utasema shetani ametuingilia? Kila kitu kina wakati. Kila kitu kina wakati. Mungu akasema kwa kinywa cha Yusufu, amemuonyesha Farao miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa.
Yes.
Swali langu nataka kujiuliza hivi, Yusufu alitoa recommendation gani? Let's read the recommendation of Joseph.
Yes. Mstari wa 32.
Angalia recommendation ya Yusufu.
Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili ni kwa sababu neno la Mungu amelithibitisha na Mungu atalitimiza upesi. Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima.
Farao atafute nini?
Mtu wa akili na hekima.
Now, do you remember what I told you? Kwamba kwenye swala la kuiweza wakati ujao, we need inner stuff.
Yes.
Hajasema Farao atafute mtu mwenye degree. Hajasema Farao atafute nini? Fedha. Amesema Farao atafute mtu kwanza, the person. The person.
Yes.
The person.
Yes.
The person. What kind of a person you are?
Yes.
Character. Character. Tunazungumzia kuweza wakati ujao, watu wa Mungu. Jamani, mnaelewa ninachokisema? Mnanielewa jamani? Mnaelewa? Please understand, you remember me. Utanipigia kasimu, mchungaji. Naomba nitafutie hata kama kuna mama anaweza kunikopesha 10,000 huko kanisani. Nitakwambia wewe koma wewe, hatuna kikoba sisi. I'm teaching you now. My brothers and sisters, those days are coming. Those days are coming and they are not far. So please listen to me.
Yes.
Because we need to occupy.
Amen.
Ukifanikiwa kuuweza wakati ujao, huyo unayedhania ni competitor wako wa biashara, yeye sasa hivi hana hii information. Hana hii information. Hajaambiwa, mganga wake hajamwambia kama anatumia ushirikina, mganga wake hajamwambia. Wewe mchungaji wako amekwambia. So if you can manage, Mungu akakufanya kuwa mtu wa akili na hekima. Aina ya mtu ndio ina manage kesho ya mtu. Nifanye kuwa mtu wa hekima na akili. Akili za kuiweza 2026 niwe nazo saa hizi. Akili za kuiweza 2027 niwe nazo saa hizi. Nipe mimi chakula cha 2026 leo.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Hall of Positive Vibes.